Oh, sehemu yenyewe ndio hii, sawa. Mazingira ni haya hapa.
Kaka, mimi mazingira sijalizika nao kabisa. Serious. Sijalizika na haya mazingira hata kidogo.
Sasa wewe unataka mazingira gani labda? Unataka nikusaidie msaada gani unataka? Sikia nikwambie. Matatizo umeyafanya mwenyewe. Damu tu nzito kuliko maji. Sawa? Kilichonifanya nije huku ni wewe tu. Lakini kwa ulichokifanya mimi sikuwa na haja ya kukuleta hapa. Wewe ni mjinga. Sikia nikwambie. Wewe ni mtoto wa kiume. Baki hapa. Sawa? Isitoshe, naomba please usitoke nje ya geti.
Sikiza kaka. Nishakwambia mara nyingi sihusiki. Tokea tuko njiani. Sihusiki. Lakini unashindwa kunielewa kwa nini?
Sikia nikwambie. Sio jambo jepesi kama unavyofikiria. Yule ni mtoto watu mdogo. Huwezi kuniaminisha. Upo naye usiku na mchana, asubuhi na jioni.
Siku zote kaka unakuwa uniamini, siku zote uniamini, siku zote. Yuko wapi sasa binti? Yuko wapi? Basi nimemtosha, yupo hapa? Eh?
Sikia nikwambie.
Kweli?
Sikia, wewe ni mtoto wa kiume. Sasa unataka nifanye nini? Nikupe msaada gani labda unataka wewe?
Sawa, nimekuelewa. Lakini sio kwa mazingira haya kaka. Sio mazingira rafiki kwa ajili yangu mimi, hata kama ungekuwa wewe. Kweli usiku mmoja, kiurahisi tu usiku mmoja mimi nikae hapa kaka kweli? Ni mdogo wako, hata huruma hauna.
Sasa ulitaka nikusaidie nini? Hivi unafika wakati mpaka unamchukua mtoto wa watu na kufanya uchafu kama huo hapo. Alafu sasa hivi mwisho wa siku nakwambia nakuja kukuficha sehemu kama unaleta mambo ya kijinga. Sikia nikwambie. Wewe ni mtoto wa kiume mpaka unafanya jambo hilo, sio mtu mwenye akili nyepesi. Mpaka unamapproach mtoto wa watu, basi wewe ni mtu ambaye unajiamini na una akili timamu.
Kaka.
Sikia nikwambie. Nishakwambia utakaa hapa, sina msaada mwingine wa kukupa.
Sawa.
Na chumba utachotumia, utatumia chumba kile pale, sawa? Hebu njoo kidogo. Utatumia chumba hichi hapa hichi. Wewe una matatizo gani? Mbona kwa boya boya mdogo wangu? Changamka wewe. Matatizo umeyataka mwenyewe. Kwani unakuwa mjinga mjinga wewe? Mimi naomba ukae hapo siku moja. Na kesho mapema tu alfajiri imeshafika.
Usiku unaona mdogo kaka. Usiku mmoja hapa peke yangu, hakuna umeme, hamna taa, hamna chochote kile.
Acha ujinga wewe. Halo afande Moya. Salama kwema? Niko nyumbani afande. Hapana afande, nipo mazingira ya nyumbani. Ndugu yangu. Hapana afande, ndio nipo katika kumtafuta afande. Ndio. Sawa afande, sawa.
Kaka, kuna nini?
Yote unasababisha wewe.
Loi, kuna kitu sipaswi kujua hapa ndani? Kumbuka kuwa mimi ni mkeo. Na yapo mambo mengi sana unanificha. Yaani sipaswi kujua kitu chochote ambacho wewe unafanya, kitu chochote ambacho kinaendelea humu ndani. Sipaswi kukijua.
Hakuna tatizo lolote, na kama kuna tatizo nitakwambia. Kwani kuna kipi kibaya labda?
Loi, kumbuka kwamba mimi ni mkeo. Natakiwa kujua kila kitu ambacho wewe unakifanya. Umeondoka hapa hai hai ukiwa umepigiwa simu, nikiwa sijui wapi umeenda.
Kwa mke wangu, unataka kila kitu ujue, si ndio? Nilishakwambia hakuna tatizo lolote, na kukiwa kuna tatizo, kwa nini sikwambie? Sasa nisipokuambia wewe nikamwambia nani?
Bado unaendelea kunificha kila siku, unanificha kila siku, uko hivyo hivyo tu. Badiliki Loi.
Sasa unataka nikwambie maneno gani leo? Au nikwambie kipi? Na nishakwambia hakuna tatizo lolote. Hivi mbona kwa msumbufu wewe?
Sawa basi, aishi mwangu. Siku utakaoamua kuniambia utaniambia. Shemu, vipi tena?
Vipi?
Kwema, naona hai hai unawahia eh?
Kawaida vipi?
Safi tu, kwema.
Nimelala ndani sana wewe. Kaka kaenda?
Akakako katoka kidogo.
Baba.
Sasa hai hai hiyo unawahia wapi?
Kuna simu nilikuwa naenda tu dukani.
Najua unapowahia. Usinidanganye, najua unapowahia.
Na wewe?
Kwa mwanachuo. Uongo, umeona amekufurahisha hapo. Wewe na wewe mwanachuo wako huyo. Maana kila saa.
Kweli, kuhusu mimi na yeye tunachojua tunapendana na kila mtu ana malengo na mwenzake. Kwa hiyo mimi naamini nampenda naye ananipenda.
Mimi najua nampenda sana. Lakini familia yake sasa. Familia yake haitaki wewe uwe na mahusiano na mtoto wao. Hivi hilo unalijua?
Mimi sijali chochote anachokiongea, sijali chochote kile. Mimi ninachojua nampenda naye ananipenda basi tu. Sijali.
Ila Shemu, mimi naomba nikuombe kitu kimoja. Uachane na yule msichana. Kwanza yule msichana bado ni mwanafunzi. Pia utajiharibia we mwenyewe.
Shemeji, ushakosa la kuongea. Shemeji, ukiniona siku mimi na furaha zangu niko fresh. Zamani tu kila siku ndio uko hivi. Kila siku uko hivi. Kama mimi muda mwingine na ndani sipendi hata kushinda hapa. Muda mwingine unaniboa sana. Hujui tu.
Sio hivyo shemeji yangu.
Na shemeji mimi
Kumbuka niko ona basi, hebu njoo tuongee kidogo. Hebu njoo tuongee. Mbona una haraka? Eh? Unakasirika kitu kidogo tu unakasirika shemeji yangu. Hebu njoo nikwambie kitu kizuri basi.
Usikasirike. Hebu kaa tuongee. Sasa unakasirika nini? Eh? Kwanza ukikasirika upendezi hata kidogo. Ukikasirika upendezi rafiki yangu. Sasa nikwambie kitu shemu. Lile eneo lenu lile ambalo liko kule beach kule. Lile eneo ni nzuri mno nakwambia. Yaani mwenyewe utalipenda. Kwanza unajua nini? Hebu fikiria kama sasa hivi wewe ulikuwa ndani umelala. Lakini kama ingekuwa umeshaanza kujishughulisha kule, usingekuwa na muda tena wa kulala. Ungekuwepo zako kule, unarudi zako, muda ushafika, ushafanya kazi zenu. Umeona? Ngoja sasa nikwambie ile eneo jinsi lilivyo. Ile eneo wewe mwenyewe ukiliona, mbona utalifurahia? Kwanza unapoingia pana bonge la mlango. Utakapotoka hapo kuna mlango mwingine kwa upande mwingine. Ukiingia tu hivi kuna kaunta nzuri mno. Hivi unajua? Mimi nakwambia yani. Yaani mnapiga hela mpaka nyewe wenyewe mnashangaa. Lakini mimi nashangaa kakako kalitupa tu ile eneo wala hana hata habari nalo.
Wale wengine wako wapi?
Wapo mkuu.
Wale kila siku nakwambieni hapa si pahali pa siku zote, na wakati tunakuja kwa wakati, sio kama huyu kaja huyu hakuja vipi?
Karibuni chooni, hao wapo.
Au hapo mkuu.
Haya.
Kia.
Kapo.
Ndio mkuu.
Haya, natumai tumefika na naamini kuwa tumekuja, hatujaonekana wala hatujafuatwa na mtu. Kwa hivyo tunaanza kufunga eneo letu.
Ndio mkuu.
Aliyoko ndani hatoki na aliyoko nje haingie, sawa eh?
Ndio mkuu.
Haya, leo tumekuja kutoa sadaka zetu na tuna sadaka mbili.
Awire.
Kwa hivyo tutaanza na mmoja kutoa sadaka, na sadaka hizi kwa ajili ya miungu yetu, na tuna sadaka mbili, na sadaka hii tutaianza ya kwanza, na tunatoa sadaka kwa waungu zetu, na mambo yetu yote yatakuwa tunataka tunafanya yatakuwa hayana matatizo, tutafanikisha tu.
Awire baba. Awire baba. Ndio mkuu. Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Kwa hivyo ingizeni sadaka yenu.
Ndio mkuu.
Mpenzi, kwa nini niwe mimi? Na sadaka ni ya nini? Kwani sio niliambia tunaenda out? Hapa tumekuja kufanya nini? Mpenzi, naomba unisaidie. Mpaka wewe basi unanifanyia hivi.
Ah, wamekimbia wote. Hakikisheni mnawakamata wote, na huyu tuliyemchinja mpelekeni kwenye mlango kule, sawa?
Kuna nini hapa?
Huwezi kutoka. Hatuwezi kutoka hapa.
Kwa nini?
Hujamsikia yule babu alisema kwamba sehemu zote zifungwe? Hapa hatuwezi kutoka hapa. Japo tupo karibu sana na msaada, lakini hatuwezi kutoka.
Kwa ina maana hamna njia, si ndio? Siamini hilo.
Nisikize. Inuka twende.
Mimi nimechoka.
Inuka twende, hii sehemu sio salama. Sawa.
Nimechoka. Nimechoka.
Inuka twende, hii sehemu sio salama. Sawa. Wale watu wabaya sana.
Wewe sasa hivi ndo unajua watu sio wazuri. Wewe sasa hivi ndo unajua watu sio wazuri. Eh? Bila haya yote asingetokea. Bila yani yote umesababisha wewe. Leo hii unaniambia watu sio wazuri. Wewe sio kunifanyia mimi hivi.
Sikuelewi unazungumzia kitu gani unajua? Eh?
Usichokielewe nini?
Hicho unachokizungumzia wewe si kitambo chochote kile. Sawa eh?
Usichokielewe nini? Hali ya kuwa mipango yote umeipanga wewe ya kuniangamiza mimi.
Mimi
Unasema eti huelewi. Hali ya kuwa simu yako umeitumia mwenyewe na mikono yako kunitumia mimi SMS tukutane katika.
hiyo simu unazungumzia wewe niliibiwa siku mbili kabla haya mambo kutokea.
Sio kweli Kasim. Mimi sio mtoto mdogo. Mimi nina akili timamu. Michongo yote umetengeneza wewe. Unajitia una akili sana eh? Unajitia huelewi kitu sio? Hali ya kuwa wewe ni mbaya. Hakuna mbaya kama wewe. Wewe ni mnyama. Una roho ya ibilisi. Nakuchukia. Sikupendi. Sikupendi tena. Eh? Sinaongea haya lakini. Eh? Mambo yote yanayoendelea ni kwa ajili yako wewe. Hakuna mwingine zaidi yako. Umejitia leo, njoo tuonane, umekuja kuniweka katika matatizo. Kweli? Eh? Upendo wangu ndo unanilipa hivi? Omba tusitoke. Omba tusitoke. Tukitoka hapa nitakulipa. Hili ni deni. Lazima nitakulipa.
Please nakuomba.
Niache, niache bwana. Niache kwa ajili yako liwalo na liwe.
Nisikilize.
Niache.
Umenishtua. Umemwona?
Sijamuona. Sijamuona. Sijamuona.
Yaani mimi nimehangaika kokote sijamuona. Yaani nimechoka. Nimehangaika kokote.
Nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Hapa pashaharibika. Kwa makini.
Kwani ilikuwaje matatizo yakatokea?
Unafahamu? Hata sielewi.
Sawa, lakini na wewe kuwa makini sana kwa sababu yani mimi mwenyewe sijui matatizo yamekujaje.
Sasa sikiliza. Wewe nenda huko. Mimi naenda hivi. Sawa?
Sawa.
Sawa?
Lakini kuwa makini.
Angalia lakini.
Usijali mdogo wangu.
Nazo huku. Kulia poa kuja unaharibu haribu mambo ya watu. Ah, sema basi. Wewe mwamba jifaa mwamba usije kuja kumchukua demu wako. Oya.
Sikutambua kama upo huku.
Wewe umefikaje huko? Kaa uniambia, maana mimi nakuchukulia poa kama mimi mwenzangu afu una. Watu wanafanya mambo yao nyinyi. Eh, sema. Eh.
Huyu mwanamke ulioniona naye hapa.
Mwanamke gani? Kafa haya kafanya nini? Sema kafanya nini? Changamka.
Nimesingiziwa kwamba mimi ndo nimemtorosha
Umemtorosha wapi?
kwao. Natafutwa na mapolisi, natafutwa na kila mtu. Wazazi wake wote wananitafuta mimi. Hapa nipo kuna maficho tu.
Simu yako iko wapi?
Nimeibiwa.
Imeibiwa aje mtoto wa kiume unaibua simu wewe? Simu umeweka wapi?
Nimeibiwa, sifahamu hata nimeibiwa vipi.
Simu yako sisi tulipita nayo fresh. Sielewa. Simu yako tulipita nayo? Tumepita nayo. Sikiliza basi sasa mimi sina kufahamisha afu unaita. Simu yako ile pale tulipita nayo. Mimi nimechukua simu yako tumefanya mazingira, lakini si shida yetu wanawake wale pale mwanamke. Sisi ndo tunaenda, yani yule pale ndo kafara zetu na nyota yake inaenda mule mule. Yaani kama anakuingiza wewe dakika moko tu. Sasa hivi mwanangu, yani wewe unaniona? Mimi maisha yangu yalikuwa mabovu. Mimi yani tangia nianze kupiga mchongo hapa. Huyu demu kama wangapi tu tunafanya michakato. Eh, hapo kama sijui 42 hivi 43. Oya, uhakika. Oya, demu wa nini enda kupeleka wapi mwanamke wewe? Mimi sina shida na wewe. Wewe mimi nikupeleke wapi? Usikize umejichanganya. Humu kutoka ngumu mdogo wetu. Yaani mkutoka humu mpaka ule mzee afe. Unaelewa? Na wewe kumuua uwezi. Yaani mzee unamjua. Wewe unaweza kumuua ule mzee? Ule mzee mpaka mmoja wetu mgeuke tumuue. Yaani ndio anaweza kutoka humu, kutoka uwezi mdogo wetu. Sasa tulia hapo hapo. Unanielewa lakini? Unafanyaje?
Tulia.
Tulia, kaa hivi tena tulia. Yaani mimi ndo nimekuonea tulia, nimekuonea huruma hapo. Hapo wewe ule tu.
Vipi, mmeona mmekamata? Mmewapata?
Nani kawapata? Akina nani nimewapata? Hivi mzee, mbona una roho mbaya wewe? Njama gani ambalo tupangia sisi?
Unasema nini wewe?
Yaani kumbe kutuita hapa leo kuja kumtoa mdogo wangu mimi kafara. Yaani sijakufikiria kama unaweza kuwa hivyo. Sijakufikiria kabisa wewe mzee.
Nyie mmeingiaje humu? Halafu nyie kwanza mmekuja mmechelewa. Ina maana mlikuwa na njama zenu, si ndio hivyo?
Wewe mzee wewe, hizo ni njama zako tu. Kwa sababu humu wote umesema umeweka ulinzi. Hawa wote ambao uliingia hapo umeingia kwa namna gani?
Mmeingia hapa kutekeleza makafara yetu na tumekubaliana. Kidugu chako kidugu kimoja unapiga kelele kufa. Tumetoa ngapi? Na wewe unashiriki kidugu chako kimoja. Unasikitika kimepoteza roho. Wewe kumbuka tumetoa roho ngapi hapa?
Unasemaje?
Nimekwambia.
Wewe mzee wewe. Wewe mzee wewe. Sasa kwa hiyo nakwambia hivi. Hizo nguvu zako ambazo unaringia.
Kwa hivyo mimi ndio nimeua.
Yule ni mdogo wangu na ananiuma hatari. Kwa hiyo nakwambia hivi. Hizo nguvu zako ambazo unaringia, hilo ndio itakuwa ni mwisho wako.
Mwarabu, mpaka hatua hii hapa tuliofikia, mzee ameshafariki.
Kafa?
Ndiyo amefariki.
Kafa vipi?
Ina maana hujui?
Nyosha maelezo.
Ina maana hujui? Ameuliwa na yule msichana.
Mzee kafa?
Amekufa. Yaani hivi unavyoniona sasa hivi.
Kiza sasa kwambie mzee ndio kiongozi. Kama mzee kashakufa mambo yashaharibika. Ushaelewa eh?
Ina maana nyinyi mmeshirikiana?
Sikiliza, kama mzee kafa, si ndio? Mzee kafa.
Ndiyo kafa.
Basi mambo yashaharibika, kila mtu achukue njia yake. Wewe pita hivi, mimi napita. Kafara yako wewe ndio imeleta mambo yote kuharibika. Kwa kama mzee kashakufa, kiongozi kashakufa, mambo yashaharibika. Nini sasa?
Mzee kafa, kila mtu achukue njia yake.
Eh, kila mtu achukue njia yake. Kama mzee kafa, kiongozi kashakufa, kuna nini?
Hivyo ndio tulivyokubaliana. Ndio tulivyokubaliana hivyo.
Kuna nini kiongozi kashakufa?
Mwarabu, ina maana umenigeukia.
Nimekugeukia vipi?
Mnashirikiana kutuua humu msituni. Mwarabu, unanigeukia.
Oya, kila mtu achukue njia yake, nitakuharibu ujue. Kila mtu achukue njia yake, mwenyewe nishachanganyikiwa sielewi.
Unanigeukia.
Kila mtu achukue njia yake.
Ah, okay. Hamna shida. Lakini tutaoneshana.
Vipi, mbona tunaangalia hivyo?
Mzee yuko wapi? Nakuuliza mzee yuko wapi?
Mzee amekufa.
Kafa. Mzee kafa kafaje yani? Unaniambia amekufa tu, unaniambia amekufa tu nikuelewe.
Amekufa kama alivyokufa mdogo wangu.
Bora mdogo wako kuliko mzee na kafara zetu tunazotoa, ni mambo yetu yote tunayofanya ni bora.
Tena nataka unyamaze kimya.
Nini?
Haya yote mmesababisha nyinyi. Kwenda kuchukua vimalaya vyenu ambavyo mlileta hapa kutoa kafara havijajelewa hata kidogo. Mmevunja mila na desturi ambazo tunazofanya hapa. Sio nyinyi.
Kwa hiyo umeona bora kumuua mzee. Maana mzee umemuua hapa.
Na nyinyi ndio chanzo mimi cha kufa mdogo wangu.
Wewe usiniambie kitu mzee.
Nataka unyamaze kimya.
Wewe ujue ndio umetuharibia ujue. Wewe unafanya mwamba au sio? Subiri.
Mama, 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 kosa yote. Una shida gani mama? Amka basi tuongee hata kidogo. Nimekuja kwa ajili yako mama. Amka tuongee. Ni mimi hapa, mimi. Sijui chochote kinachoendelea katika hapa. Nakupenda sana. Nakupenda sana. Mama. Nitasema nini mama? Naongea kitu gani mama? Umenipa makosa ya bure wakati mimi yote umesababisha mpaka nimefika huku mama. Mbona nakupenda na maji? Napokwenda mama zaidi yako wewe. Sababu yote umesababisha wewe pia. Nimesingizia kwamba wewe nimekutorosha mama. Umekuja huku pia unaondoka mama. Utafanya nini? Mimi hapa. Amka. Kwa ajili yako amka. Amka uniambie shida nini? Amka ni basi hata unanipenda kwa mara mwisho mama. Please. Please. Mimi hapa. Mimi ni mpenzi wako. Mimi hapa. Nitajibu nini mimi mama kwa wazazi wako? Kumbuka nenda polisi kwa sababu yako mama. Ungenisikiliza singetokea haya yote. Haikupaswa kunilipa hivi mama. Nakupenda sana. Nakupenda sana. Mama. Nitaongea nini sasa? Nitawaambia nini watu? Mimi na makosa. Na makosa mimi. Haya makosa nimetolea wapi? Nimefanya nini? Hebu niambie nimefanya kitu gani?
Afande Muya. Karibu. Habari yako afande?
Asante bwana. Nafikiri ujio wangu utakuwa umeuelewa.
Afande, najua. Kwa nini afande usinipigie simu tukakutana huko?
Sikuwa na haja ya kukupigia simu kwa sababu tuko katika upelelezi. Kwa hiyo ndio maana nimefika hapa.
Ila afande, kumbuka kwamba nimekuomba msaada.
Hili sio la kuomba msaada kabisa. Hakuna haja ya kubana maneno. Upelelezi umeshakamilika, kila kitu kiko juu ya meza.
Najua afande.
Tumekamilisha kila kitu. Kwa hiyo nilikufuata kwa lengo moja tu. Tunafanya kazi Roin. Ile ni kazi. Kila kitu kiko juu ya meza. Sioni haja ya kukusaidia. Uwe na siku njema.
Loi, hebu subiri. Hivi unanichukuliaje? Eh? Unanichukulia vipi? Yusuf umekaa pale na kuuliza hujaniambia chochote. Amekuja mtu nje, umetoka umeongea naye, hujaniambia chochote. Hivi unanichukuliaje mimi? Kila kitu unanificha, kila kitu unanificha. Hivi unakuwa na maana gani? Pia tumeingia ndani ninakuuliza, bado huniambii chochote. Kumbuka kwamba mimi ni mke wako. Chochote cha kwako natakiwa kukifahamu. Lakini kila kitu unafanya mwenyewe, unafanya, unaenda, unaingia, unatoka, unaingia, unatoka. Hakuna unachoniambia. Umezidi Loi. Unaingia tu na kutoka. How come? Kwani mimi ni nani kwako? Mimi ni nani kwako? Kwani unanifanyia hivi?
Sikia nikwambie mke wangu. Nilishakwambia hakitonikuta kitu kibaya chochote pasipo kukushirikisha wewe. Nisipokushirikisha wewe, nikamshirikishe nani? Hivi unajua mimi kama nakupenda sana. Na kama unataka kujua, naomba nisubiri. Nisubiri nirudi, nitakwambia kila kitu. Sawa?
Kasim. Nini hiki? Mbona sielewi Kasim? Kasim! Hizi maiti nje hapa. Kimetokea nini Kasim? Niambie Kasim. Kasim mdogo wangu.
Huyu si ni binti. Ah, Kasim. Eh? Kasim. Kasim mdogo wangu. Ongea neno Kasim. Kasim.
Loi, Loi, haya ndio ulikuwa unaficha siku zote. Haya ndio ulikuwa unaficha. Hiki ndicho ulichokuwa unaniambia kwamba ukirudi utaniambia. Unaniambia nini kuhusu hiki ninachokiona mimi? Ah? Umefanya nini huyu? Eh? Naongea na wewe, hebu jaribu kuniambia. Mdogo wako kakutwa na nini?
Kasim.
Mdogo wako kakutwa na nini nakuuliza? Ah? Una maana wewe umesahau hili eneo mpaka ukatoka kote huko ukamleta mdogo wako hapa. Hivi ulitumia akili lakini wewe ulitumia akili kufanya hicho kitu?
Mzee Karume. Mzee Karume. Baba. Mzee Karume.
Shikamoo mzee.
Marhaba.
Mzee, nakuita muda mrefu lakini naona uko hapa afu uitiki.
Ndio nipo. Na hapa mimi nipo kazini kwangu. Na mimi ninakulindia wewe. Na unapokuwa katika ulinzi, hutakiwi kuwa mzembe wa kuitwa ukaitika. Unajua mtu anakuitia kwa sababu gani? Au na malengo gani? Mtu sijamuona niitikie tu. Mimi sina upumbavu huo. Tena na mengi ya kuzungumza na wewe na nafurahi sana kwa kujileta mwenyewe. Kwa hivyo tafute pala tukae tuzungumze. Habari za muda mrefu.
Mzuri.
Kwako wewe mzuri, kwangu mie mbaya.
Kwako mbaya kivipi yani?
Yaani sijui kama umebadilisha laini au tena meki lange kupiga simu sikupata. Kabidi mie tena niangalie tu. Kwa sababu hali yangu si kama huijui wewe mwenyewe unaijua. Hohe hahe. Hapo melangu jicho la kufanya silijui, jumba linateketea. Lakini kwa kuyataka mwenyewe.
Ni sawa mzee. Najua ulinipigia simu sana. Ila mzee, mambo yangu sasa hivi hajakaa sawa. Kazini kwangu kule sijapata mkopo uliokuwa na uhitaji. Ila nategemea kwamba katika mwaka huu huu hili eneo nilitengeneze vizuri tu mzee wangu.
Lakini umtafuta kuja kukaa hapa. Na unataka kutengeneza, umtafuta kuja kukaa si mimi. Hayo nayoyapata hapa najua mimi.
Mzee wangu, mbona mapema sana?
Wewe unaona jua lishatua. Kwa hilo jua lishatua. Na ninashukuru kwamba umejileta mwenyewe. Na hivyo umejileta wewe mwenyewe. Hili eneo lako na kukabidhi mwenyewe, mimi naondoka. Uko uliko ulahi kunifikiria kule nimemwacha mzee kwenye jumba. Eh?
Ushakufikiria angalau siku moja kuletea kwenye kama hapa tuseme kama ndio yupo baba yako, usingefikiria
Ah, mzee, baba katokea wapi tena?
hapa katokea wapi? Ina maana yeye kakuuma wewe baba eh?
Mzee unafika mbali.
Kwa baba wa wenzio hujali.
Sasa mzee unafika mbali.
Mpaka mwaka uliopenda mwenyewe kuja hapa unakuja unalaumu, mbona hali mazingira hivi, jumba liko hivi, liweje? Nisikilize. Sehemu ukiacha watu wataitumia kwa wema au kwa ubaya, kwa kuto kuonekana au kwa kuonekana. Ni sawa sawa. Ukimwacha mke watu wataoa. Kwa heri.
Mzee Karume.
Nashukuru kwa kulitambua jina langu.